Kataza hayo masomo ya jioni, nilishamkataza hayo masomo ya jioni kwa sababu ni kucheza tu, hakuna lolote. Wakimaliza kufundishwa basi waenda cheza mpaka muda, mpaka jua hili linataka kwenda kuzama. Huyu mtoto jamani,
Nani ni nani? Nani nani na nini mimi?
huyo
Nani ni nani? Nani ni nani na nini mimi? Oh, I'm single. I'm single.
manake kwanza hapo nicheke.
I'm single again. I'm single.
Wewe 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 una akili timamu?
Who knows I'm single?
Haya, nini?
Yani dada, siku ya leo niacha tu. Yani dada we acha tu, siku ya leo niko maji mengi, siku ya leo nimechefukwa. Yani we dada yangu, hata si nianzie wapi nikuambie.
Haya, kilichokuchefua nini?
Dada, pale shuleni kwetu pale na mwanafunzi mwenzangu huyo handsome boy, hatari, handsome boy wa viwango vya juu eh. Sasa mimi ndo alikuwa mchumba wangu, leo nimeachana naye kanipiga kikono.
Kwa hiyo wewe mimi nakupeleka shule ukasome, kumbe unaenda kuwaza mapenzi. Mbaya zaidi, yani hizo nguo za shule mpya nimekununulia juzi umesema zimeisha. Haya, hilo begi jipya nimekununulia juzi. Wapangaji hela yote ya kodi ninayochukua na kusanya na kulipia wewe ada. Alafu unaenda unafanya ujinga wa namna hiyo. Hivi una akili kweli wewe PUNGASESE wewe? Niletea mambo ya lana mtoto mdogo wewe wasoma shule. Haya, hizo earphone umezitolea wapi?
Hizi earphone ndo alinipa yeye, kwa hiyo hapa yani kama namuenzi ninavyoziona hizi earphone. Yani handsome boy huyo dada yangu, na nishajitahidi sana eh. Nilikuwa mpaka nikienda shule mimi najipulizia perfume ili nikatutuli jasho langu la kibundege eh, jasho la malembabu urithi shamba, lakini wapi kakaniacha, kameniacha. Yani leo wewe acha tu dada yangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ninahangaika kodi ya wapangaji wote ninayoipata naenda kukulipia ada. Nguo za shule umelalamika nguo zimeisha, nimekushonea mpya. Hilo begi lenyewe jipya nahangaika asubuhi na mchana kukutafutia ada. Leo hii unaenda unamwaza handsome boy tena mwanafunzi mwenzako. Wewe una akili gani wewe?
Ah, kweli dada yangu, yani sijui amenipa nini yule mwana.
Haraka nipe hizo earphone.
Sasa dada, mimi kama namuenzi.
Naomba. Nitakuja nikupige na hizi earphone nizivunje vunje na mawe. Mjinga mmoja. Unamwenzi nini? Mwanafunzi unawaza mambo ya mapenzi, mwanafunzi mtoto mdogo kindagate wewe. Kwenda ndani huko mjinga wewe. Ingia ndani kavua hilo begi uje ukanunue futari.
Una hasira kama Hamza. Jamani dada yangu, punguza hasira.
Usinijibu wewe.
Punguza dabidabi, punguza kilomolomo.
Fanya haraka.
Usinisumbue sumbue na mimi, usiingilie katika mambo yangu.
Usinichefue mimi.
Kuna uso wa makeup na kuna uso wa makeup. Sasa huu uso wangu uso wa makeup. Hakuna kinachonikataa PUNGASESE. Sasa hapa ni damshi, nijipake makeup hapa nipendeze, nidabuke, niende zangu sokoni. Ni wake.
We PUNGASESE wewe. Wewe si nimekutuma sokoni muda mrefu.
Dada, nilikuwa kwanza nadabuka hapa kidogo, nataka nipendeze, ni damshi.
Astaghfirullah alazim. Wewe umefunga hujafunga?
Nimefunga.
Haya, umefunga unapaka lipstick ya nini?
Sina nataka ni damshi.
Wewe una akili wewe? Kumbe wewe wazimu wewe, kumbe akili una. Alafu usiniletee mambo yako ya akili zako za mafuta hata hizo. Mtu ukifunga unaruhusiwa vipi kupaka lipstick? Na hata kama hujafunga lipstick haruhusiwi kupaka mwanamke ambaye hajaolewa, na unatakiwa upake ukiwa kwa mume wako chumbani. Unapaka lipstick unaenda kumuonyesha nani mwezi mtukufu wa Ramadhani wewe?
Jamani,
Ah, naomba ulete hapa hiyo lipstick yangu.
hiyo mikofi kila muda kama nampiga ng'ombe. Ah, bana mimi nimeshakuchoka bana dada bana, usinipige pige kila muda.
Leta bwana wewe. Nipe, leta hapa.
Ah.
Hebu naomba unipe.
Na.
Ah, naomba uende sokoni. Na chenchi urudishe kama nilivyosema. Habari ya kuwa unabanabana chenchi hiyo, tabia yako ya kubana hela wewe mjinga wewe, nitakupasua hichi kichwa. Haraka sokoni. Lipstick, lipstick za nini wewe?
Twende bwana huko.
Wewe
Chupi chafu kabwela bitili bwela. Yaani wewe, dada wewe subiri, siku yake mimi nitakunyanyulia benchi ili nikupiga la kichwa uzimie ufe. Mwenyewe nishachanganyikiwa, nishakunywa dawa ya mgonjwa, mgonjwa akakata moto. We haya, tupe siku yako wewe. Na kuangalia sana wewe dada wewe.
angalia alivyokuwa hana adabu. Una adabu wewe, una adabu hata kidogo, mjinga wewe.
Sina adabu nimevua nguo nimekaa uchi. Sina adabu nimekalia uchi. Twenda bwana huko. Kwenda bwana huko. Siniangalia na jicho lako la Mungu nisaidie.
Wewe ningejua ningekuacha kwa shangazi kijijini saizi ungekuwa unalima viazi, tunakuja kumkera mimi hapa. Mtoto mdogo, lipstick za nini hizi wewe mwanafunzi? Lipstick, lipstick za kitu gani? Unaenda kumuonyesha nani huko sokoni?
Wangu sasa muda wa kujiposonga, muda wa kujilimbwasa. Kwenye mambo ya kula tu. Raha. Tena dada yao pika futari nzuri nakwambia.
Leo fulu kujilimbwasa hapa.
Wewe pungasese. Ah, unafanya nini hapo?
Nasubiri kufutari hapa, muda tayari.
Sasa ulivyokuwa hauna adabu unasubiri mimi ndo nikupangie vitu vya kufuturu. Wewe umekaa hapo vitu umeacha ndani. Nani akupangie futari?
Unipangia dada yangu, ananipangia nani mwingine?
Umezoea dezo. Sasa yote 9 10. Haya, naomba uje ushukue maji au ushike udhu. Haraka haraka.
Dada kwanza tufutari bwana.
Yaani nikwambie kitu. Kufunga bila kuswali ni sawasawa na kuchaji simu bila betri. Kwa hiyo njoo kwanza ushike maji haya, ushike udhu, uswali ndo tufuturu.
Sasa dada kwani vipi eh? Mbona unaforce kuuza kanzu nje ya kanisa? Mimi naanza kufutari hapa, nikishamaliza kufutari ndo naenda kufutia udhu.
Wewe unakuja kushika udhu utakuwa ufuturu wewe.
Nafuturu kwanza afu ndo nakuja kutia udhu. Choka tufuturu au tufutari.
Kama wewe ndio umeanza kulijua jua basi uelewa ufuturu leo. Ah, njoo ushike maji au ukashike udhu.
Ah, bwana dada.
Au usikie au futari.
Yaani mimi hapa na sawa nakuja kutia udhu, lakini mawazo yangu yote yapo kwenye kujilimbwasa, yapo kwenye kujiposonga, mapochopocho.
Mapochopocho unajua hata kuyatafuta wewe. Njoo ushike udhu huko mjinga.
Na wewe ushanitafutia, kwa mimi nafanyaje? Si nijilimbwase tu.
Pungasese, punga.